Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiyai wal mursalin rasulina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa kulli man ihtada bihadihi wastanna bisunnatihi wa daa bida'watihi ila yaumiddin. Amma ba'du, fassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Ndugu zangu Waislamu, jana tulikuwa naye Sheikh Juma bin Muhammad Al-Mazrui hafidhahullahu wa nafa'ana biilmihi katika kumjibu yule Mkristo aliyetoka na kuanza kwa hujumu Waislamu na kuelezea kwamba Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu alitumwa kwa kuchinja chinja watu. Dai kwamba alitumwa kuchinja chinja watu na akapewa cheo cha kuitwa Saifullah al-Maslul, na akadai kwamba kuna Wakristo 40 ndani ya kanisa aliwachukua, alikuwa akifundisha na Injili, akaenda akawachinja na kuwaua na mambo kama hayo. Tutamsikia katika maelezo yake. Sheikh Juma bin Muhammad al-Mazrui alitoa dondoo muhimu sana kupitia Biblia yenyewe, jinsi gani Wakristo wanavyofundishwa kuua wasiokuwa wao, kwamba huwa hasalimiki hata mtoto mchanga mpaka wanyama wakiingia katika miji ya watu wengine kwa kuua, basi kila kitu kinaangamizwa. Na Sheikh Juma alimpa darsa muhimu sana huyu kwamba ukilinganisha wewe, kama unataka kulinganisha, basi Wakristo hayaelezeki mauaji na machinja chinja waliofanya Wakristo hayaelezeki kwa wingi wake na kupitia maandiko yao, kiasi cha kwamba hayo ambayo yeye ameyazungumza kwa hiyo chuki yake ya Kikristo dhidi ya Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu, ikiwa yatawekwa katika safahati za Wakristo, basi ni tojo katika bahari. Mimi upande wangu, ndugu zangu Waislamu, nitachukua ile nakala ambayo huyu Mkristo alidai kwamba yeye anatolea ushahidi kuhusiana na Khalid ibn al-Walid. Nitachukua nakala hii na kuisoma ili kuonyesha jinsi gani Mkristo huyu alivyokuwa hajui haya maandiko ya Kiarabu vipi yameandikwa, wala makusudio yake ni makusudio gani, wala kitu gani kilichoandikwa. Yeye ana chuki zake binafsi dhidi ya Waislamu na Uislamu. Basi amekuja kutapika utumbo wake kwa kutegemea maandiko anavyotaka yeye. Kwa hivyo mimi nitamweka tena hapa tumsikilize huyu Mkristo na baadaye tutarejea katika ya maandiko katika chanzo source ambayo yeye mwenyewe kaitegemea. Sawa, tutakuja kuyachukua na kuyasoma vizuri biidhnihi taala. Tumsikilize ndugu zangu Waislamu.
Bwana mmoja ambaye alikuwa anajulikana sana kwa jina la Khalid bin Walid, sahaba mkubwa miongoni mwa masahaba, ambaye mwishowe kwa sababu ya kufanya kazi ya kuua na kuchinja Wakristo na kuchinja watu wengine akapandishwa cheo, akapewa jina la Saifullah, maanake upanga wa Allah. Khalid bin Walid ana historia ndefu, lakini nakuomba nikupe moja miongoni mwa vile vitu ambavyo alifanya ama mbili. Khalid bin Walid alipotawala Abubakar Siddiq alimpa madaraka ya kwenda kuchinja, kuua. Na napokichungulia kitabu kimoja hapa cha kitabu hiki cha Al-Bidaya wa Nihaya, naomba tukichungulia mimi na wewe kitabu hiki cha Al-Bidaya wa Nihaya cha Ibn Kathir. Juzu hii nafikiri inaonekana juzu ya 9 ukurasa wa 529, mlango Waqa'ati Ainu Tamr. Vita hivi vilipiganwa likapewa hilo jina, na kukumbusha kabla sijaingia kwenye kile kipengele ninachotaka. Mji wa Maka, mji wa Iraq, yani miji ya Iraq, Hususan niseme Iraq, Wakristo walikuwa ni wengi before Uislamu. Kwa hivyo Khalid alipopewa nafasi ya kwenda kuwa watu huko Yemen, ya mama kule, akaenda huko Syria, Shamu, akawa na alisifiwa sana kwa uuaji Khalid bin Walid, na akapandishwa cheo akapewa Saifullah. Basi akapelekwa mji wa Iraq, nchi ya Iraq. Sasa miongoni mwa kitu ambacho alikifanya nikianzia hapa ni hiki hapa. Aliwakuta Wakristo pale wametulia, hawana shida yote, na nukuu katika hivi kitabu cha Al-Bidaya wa Nihaya. Yeye alichofanya akawapiga vita, akawalazimisha kusilimu. Wengi wengi wao walisema hawawezi wakasilimu na hawawezi wakatoa jizia, hawawezi wakasilimu na hawawezi wakatoa jizia. Basi wale ambao walikataa kutoa jizia, tukianzia hapa juu, anasema fa aba illa ayanzilu ala hukmihi, wakakataa, akasema sisi hatuwezi tukasilimu na hatuwezi tukatoa jizia. So amesema tuuawe, tuko tayari. Fanazalu ala hukmihi Khalid, wakaishia katika hukumu yake Khalid bin Walid. Hawajaiba, ni Wakristo, wametulia kwao. Fajuilu fi salasili, akawa na wafunga wengine makamba, wengine nyororo nini, huko ni kurefu, nsiende huko. Thumma amara fadribat unqu aqa, wengine akaamrisha wakatwe kwa upanga shingo zao. Wa man kana usra ma'ahu, na yote ambaye alishikwa mateka na yule Mkristo weka pamoja, wakakatwa shingo zao. Sasa walladhina, hapa ni parefu. Sasa twende hapa napotaka hapa, ama niongeze kidogo. Wa ghanima jamia ma kana fi lihisni, hakutosheka. Sasa waua Wakristo, akachukua mali yao, mali nyingi sana, amefurahia. Na hapa ataweka nukta, na si ya chuki, ila ukitumia akili ya haraka utaona ni chuki, lakini ukitulia atopigwa kwa mifano iliyopo utaona si chuki. Miji mingi, maeneo mengi yanayokaliwa na si yote, si maeneo yote, lakini baadhi ya maeneo ambayo hukaliwa na Wakristo huwa yana maendeleo mengi sana. Na hiyo si matusi. Wewe angalia katika miji hiyo hiyo, miji ya Dar es Salaam, miji ya Mombasa, Nairobi na kwengine ambayo inakaliwa na Wakristo na wasiokuwa Wakristo ama na Waislamu. Angalia ni wapi, na siseme kila sehemu, nimesema baadhi ya miji. Lifikirie kama nimezungumza vibaya. Sasa hapa kulikuwa na utajiri, Wakristo wameuawa, amenyakua mali yao. Sasa hapa nilikuwa napataka hapa, nafikiri unapaona vizuri, tumalizie hapo, kisha nione kama dakika zitaniruhusu nitundike kitu kingine. Anasema wawajada fil kanisati allati bihi 40 ghulaman yataallamuna al-injil. Sasa kidogo hapa ndipo pananiumiza. Hakutosheka Khalid bin Walid, akawakuta kuna vijana wa Kikristo, akaliona kanisa, akaliendea, ambao hilo kanisa allati bihi 40 ghulaman yataallamuna al-injili, lilikuwa ndani yake kuna vijana 40 wanajifundisha Injili. 40 ghulaman yataallamuna al-injili, vijana 40 wanajifundisha Injili. Wa alaihim babu mughlaqun, na walikuwa wamefunga mlango, hawana shida na yeye, wanasikia anaua, lakini wanaendelea kujifunza Injili. Hebu naomba upazingatie, Wakristo wanasikiliza wenzao wanauawa, wanajua vita viko nje, lakini wamefunga mlango, wanazidi kuomba, kujifundisha neno la Mungu ali hai. Hiyo imani ya kiasi gani hiyo? Lakini hakutosheka, kwa sababu chuki ni kanisa, chuki ni kanisa na Wakristo. Fakasaru Khalid, akauvunja ule mlango wa kanisa. Wafarakahum fi umarai wa ahli al-ghanai, akawakutawanya kwa kuwapiga wengine kama wameuawa, viongozi wao, waimbaji wote. Hakutosheka, amewachinja, amewaua. Sasa hawa 40 ghulaman alladhina kanu yataallamuna al-injili, walikuwa wanajifundisha Injili, walikosea nini? Ni chuki. Sasa ukiona kanisa.
Naam, ndugu zangu Waislamu, tumemsikia huyo Mkristo na upotoshaji wake wa maneno na hayafahamu alioandikwa, mitihani juu ya mitihani. Sasa tunarejea katika ile andiko. Mimi nimekwenda moja kwa moja mpaka kitabu ambacho yeye kakitegemea kupitia website hii hapa ya Maktabatu Shamila, Kitabatul Bidaya Nihaya, chapa ya Turki.
Juzuu ya 9 hii hapa kwa maelezo ya Waqati Aini Tamr yanaanza ukurasa wa 528 hapa, Waqatu Aini Tamr. Si maelezo marefu sana, nitayachukua kuanzia mwanzo mpaka alipofika yeye. Sawa. Anasema mwandishi ambaye ni Ibn Kathiri, mmoja katika wanavyuoni wakubwa wa Ahli Sunna wal Jamaa, anasema lamma staqalla Khalidun bil Ambari stanaba alaiha Zibriqan ibn Badr, wakati Khalid ibn Walid alipotaka kuondoka katika mji wa Ambar, alimuacha hapo naibu wake ambaye ni Zibriqan ibn Badr kwa kuhukumu mji huu wa Ambar. Wa qasada aina tamri, Khalid hapo akakusudia akauelekea mji huu wa Aini Tamr, Khalid na jeshi lake. Wabiha yaumaidhin Mihranu ibn Bahrama Jobin, na wakati huo mji huu wa Aini Tamr ulikuwa umeshikiliwa na huyu Mihranu ibn Bahrama Jobin. Huyu hata si Mwarabu huyu, aslan ni Mwajemi, kaenda kuvamia miji ya Arabu, kaingia kimabavu na kuiteka. Kristo huyu, sawa eh? Fi jam'in adhimin min alajami, akiwa yeye amejikita katika kundi kubwa sana la Waajemi. Waajemi yani watu wasiokuwa Waarabu. Wa haulahum min al-a'rabi tawaifu min an-namiri wa taghliba wa iyadin wa man laqahum, wakiwa pamoja na wao katika mabedui wa Kiarabu makundi kutokana na makabila ya Namiri na Taghliba na Iyadin na waliokuwa pamoja nao. Wa alaihim Aqatu ibn Abi Aqata, na hawa mabedui wa Kiarabu hawa wakiwa wakiongozwa na Aqatu ibn Abi Aqata. Falamma dana Khalidun, basi Khalid alipokaribia katika mji wa Ain Tamr, qala Aqatu limihrana, huyo Aqatu alimwambia huyu mtawala wa mji huu wa Ain Tamri, mtawala kimabavu mlowezi huyu Mihrana Mwajemi huyu, aliambiwa na Aqa, innal araba, hakika Waarabu, a'lamu biqitali alarabi, wanajua zaidi kupigana na Waarabu. Fada'ana wa Khalidan, basi tuachie sisi na Khalid tupigane. Faqala lahu, basi huyu Mihrana akamwambia Aqa, dunakum wa iyahum, hao hapo nendeni kapiganeni nao. Wa in ihtajtum ilaina a'annakum, na ikiwa mtatuhitajia sisi tutakusaidieni. Falamatil ajamu amirahum ala hadha, basi wale Waajemi wale watu wa Mihrani wale wakamlaumu kiongozi wao Mihrani kwa pitisho lake hilo la kuachia Waarabu wakapigana na Khalid. Walikuwa wao ndio wendo wakapigana na Khalid. Faqala, akasema, da'uhum, waacheni hao. Fa in ghalabu Khalidan, ikiwa wao watamshinda Khalid, fahuwa lakum, basi huyo ni wenu nyie, huyo Aqata ibn Abi Aqata mutakuwa naye, mtamfanya mnavyotaka. Wa in ghulibu, na kama wao watashindwa, qatalna Khalidan, sisi tutapigana na Khalid. Waqad dha'ufu, hali ya kuwa wao Khalid na jeshi lake wameshadhoofika kwa sababu ya vita. Wa nahnu aqwiya, na sisi bado tuna nguvu zetu. Fa'tarafu lahu bifadli ar-ra'yi alaihim, basi hapo wakamkubalia kwa rai yake nzuri kwao. Wasara Khalidun, na Khalidi akenda sasa. Watalakahu Aqatu, akakutana yule Aqatu ibn Abi Aqata akakutana Khalidi katika vita. Falamma tawajahu, walipoelekeana sasa Aqatu ibn Abi Aqata na kundi lake la mabedui wa Kiarabu na Khalid ibn al-Walid na jeshi lake la Waislamu, jeshi la dola ya Kiislamu. Sawa, alikuwa ndo amiri jeshi wa dola ya Kiislamu alikuwa ni Khalid ibn al-Walid radhiyallahu anhu. Sawa. Qala Khalidun limujannabataihi, basi Khalid akaliambia jeshi lake, ihfadhu makanakum, tulizaneni sehemu yenu hapo hapo, fa inni hamilun, hakika mimi peke yangu, Ndiye ambaye nitawapiga vita hawa. Wa amara humatahu, na akaamrisha hapo walinzi wake, an yakunu min waraihi, wawe nyuma yake. Wa hamala ala Aqata, Khalid akamvamia, akachukua ujasiri wa kwenda kumpiga Aqata, akamvamia Aqata. Wa huwa yusawi sufuf, huku Aqa alikuwa akitayarisha safu zake. Fahtadhanahu asarahu, basi Khalid akaenda akamfungafunga akamchukua mateka. Wanhazama jeishu Aqata min ghairi qitalin, hapa jeshi la Aqa likashindwa bila ya vita, akawa ni wenye kukimbia vita. Fa aktharu fihim al-asra, basi hapo wakachukuliwa mateka wengi katika jeshi la Aqa. Waqasada Khalidun hisna aini tamr, tena hapo Khalid akaiendea ngome ya Aini Tamr. Kipindi hicho ndugu zangu Waislamu na wafuatiliaji, ngome ndiyo mji. Mwenye kushika ngome ndio ana hukumu mji mzima. Kwa maana hiyo Khalid akikamata ngome tayari mji wote ushakuwa chini amri yake. Na kwenye ngome yuko nani? Yuko Mihran. Falamma balagha Mihrana hazimatu Aqata wa jaishihi, basi huyu Mihrani alipofikiwa na habari ya kwamba Aqata na jeshi lake wameshindwa vita, nazala min alhisni, akateremka katika hisni hili, katika ngome, akateremka katika ngome, waharaba, na akakimbia, watarakahu, na akaiacha ngome tupu, haina mtu. Sawa, tienda pigana vita huyo. Warajaat fullalu nasara al-arabi ila al-hisni. Fullalu, Waarabu wakitumia neno fulali ni wanajeshi walioshindwa vita wakakimbia vita. Kwa maana wale walionusurika katika vile vita vya Aqat ibn Aqata, wale walioshindwa vita, wale wanajeshi wa Aqat ibn Abi Aqa wakaja wale walikuwa ni katika Wakristo, wakaja wakaijia ile ngome. Fawajaduhu maftuhan, wakaikutia ngome imefunguliwa, iko wazi. Fadakhaluhu, wakaingia ndani ya ngome. Wahtamau bihi, wakajilinda kwa ngome hiyo. Fajaa Khalid, hapo Khalid akaja. Faahata bihi, akaizunguka ile ngome. Wahasarahum ashadda alhisari, ni jeshi hawa, wanajeshi hawa, sawa, walikimbia vita tu wakaingia huko. Kwa hivyo akawazingira hapo tena mzingiro mzito sana. Falamma raau dhalika, walipoliona hilo kwamba hawana nguvu nalo tena, saaluhu sulha, wakamtaka sulhu. Faaba, Khalid akakataa, illa an yanzilu ala hukmihi, akawakatalia isipokuwa moja tu, wakubali kuteremka katika hukumu ya Khalid, atakalo hukumu ndio hilo hilo. Fanazalu ala hukmi Khalidin, basi wakateremka wote wakawa chini ya hukumu ya Khalid, wakakubali. Fajuilu fi salasili, hapo wakafungwa minyororo. Watasallama alhisna, na Khalidi akaichukua ngome. Sawa. Thumma amara, kisha akaamrisha Khalidi, fadhuribat unuqu Aqata wa man kana usira ma'ahu. Hapo amri yake ilikuwa ni kuuliwa Aqa na waliotekwa pamoja naye na jeshi lake lile waliotekwa. Walladhina nazalu ala hukmihi aidan ajma'in, na wale ambao waliingia katika hukumu yake wote kwa pamoja. Wa ghanima jamia ma kana fi dhalika alhisni, na akachukua ghanima yote yaliyokuwemo ndani ya ngome. Sasa hapa ndipo jamaa alipopiga kile kivuli chake kile, yale alimalizia hapa. Wawajada fil kanisati, sikilizeni maelezo yanavyokuja. Wawajada fil kanisati, na Khalidi alikutia ndani ya kanisa, allati bihi, ambalo limo ndani ya ngome, 40 ghulaman, aliwakutia vijana 40, yataallamuna injila, wanajifundisha Injili. Wa alaihim babun mughlaqun, na wakiwa wamejifungia mlango. Fakasarahu Khalidun, basi Khalid akauvunja ule mlango. Wafarraqahum, kisha akawatawanya hawa 40, akawatawanya, sio akawaua, akawatawanya. Wafarraqahum, akawatawanya fil umarai, Wa ahli lghanai, sio lghinai, alghanai, akawatawanya fil umarai, kwa maamiri wale viongozi wa Waislamu, akawatawanya 40 hawa kwa viongozi wa Kiislamu na matajiri wa Kiislamu, akawatawanya hawa 40, wachukueni wafundisheni dini, wasilimisheni vizuri, wafundisheni dini ya haki, waachane na dini ya batili ya Kikristo hii na kufundishana kitabu kilichoharibiwa cha Injili. Sawa. Wakana fihim, na miongoni mwao hawa 40 hawa, maelezo yanaendelea. Wakana fihim, na alikuwa miongoni mwa hawa 40 hawa Humranu, ni huyu Humranu katika matabiina mashuhurin, Humranu ibn Aban, alikuwa ni Mfursi huyu. Sawa. Miongoni mwa hawa 40 alikuwemo huyu katika mafakihi wa Kiislamu, katika matabiina mmoja wao akawa miongoni mwa hawa 40. Sara ila Uthman ibn Affan, huyu alikuwa ni sehemu ya Uthman ibn Affan min al-khumus, katika khumus. Wa minhum, na miongoni mwa hawa 40 hawa Sirinu, ni yule ni mmoja anaitwa Sirinu, walidu Muhammad ibn Sirin, baba yake Muhammad ibn Sirin, katika maulama maarufin. Sawa. Akhadhahu Anas ibn Malik, huyu mzee Sirini, huyu kijana Sirini huyu alichukuliwa na Anas ibn Malik, akawa kwa Anas ibn Malik. Wa jamaatun akharuna, na jamaa wengine, minal mawali almashahiri, katika mawali waliokuwa mashuhuri baadaye. Arada Allahu bihim, Allah mtukufu alitaka kwao hawa 40 hawa, wa bidhararihim, na kwa vizazi vyao, khaira, yalikuwa mazuri. Na kuya sijui wale waimbaji na nini wale waua wapi. Katika Uislamu hauliwi isipokuwa anayepigana vita. Sawa. Na yule anayepigana vita akiingia katika mateka, hukumu ya mateka inakuwa hukumu yake yuko kwa amiri, anayo haki hata kumwachia huru bila ya kuuliwa. Sawa? Ndio hii hapa. Kwa maana hiyo hakuna hapa habari ya kuuliwa 40 hawa. Kajifundishe tena Kiarabu. Sawa? Hawajauliwa hawa. Hawa walitawanywa wakapelekwa kwa matajiri na maamiri wa Kiislamu, waelimishwe dini ya haki, waachane na dini ya kibatili ya Kikristo. Sawa. Na wa miongoni mwao kama faqihi wakubwa, kwa mfano hapa Humranu na Sirinu, katika baba yake Muhammad ibn Sirin, mmoja katika wafasiri wa ndoto maarufu Muhammad bin Sirin katika tarehe ya Uislamu. Rejea tena, wawajada fil kanisati allati bihi 40 ghulaman yata'allamuna al-injila wa alayhim babu mughlaqun fakasarahu Khalid wa farraqahum fil umarai wa ahli al-ghanai. Leo imekuwa na fatha hapa, ahli al-ghanai, kufahamisha kwamba matajiri, yani al-umarai wal aghniyai, ndio makusudio. Wakana fihim Humranu sara ila Uthman ibn Affan min al-khumus wa minhum Sirin walid Muhammad ibn Sirin akhadhahu Anas ibn Malik wa jama'atun akharuna min al-mawali al-mashahir arada Allahu bihim wa bidhararihim khaira. Hadha bila tawfiq, ndugu yenu hapa Abu Hamid Hafiz Sawafi, na hii ni faidika na mawaidha. Subhanaka Allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaika. Mpaka mara nyingine, wa sallallahu ala rasulina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.